Mtu anaitwa nani? Hasidi. Hasidi ni nani? Ni yule mtu anachukia neema inayomfikia mwenziwe, hataki uneemeke, na wakati mwingine anapelekea kuiondosha neema, na wakati mwingine anafikiria ikiwezekana hata kukuua kuue. Kwa nini una elimu? Kwa nini una gari? Kwa nini una nyumba? Kwa nini una watoto wazuri? Kwa nini una mke? Kwa nini wewe mpaka leo bado imamu? Yule anaitwa nani? Yeye hasidi anachukia neema. Jamani, msichukie neema. Kuna husna na ghera, vitu viwili tofauti. Husna na nini? Ghera. Ghera ni nini? Ni kuomba kile ulichokiona mwenzio kapewa, muombe Mungu na mimi nipe na yeye mbakishie. Ile inaitwa nini? Ghera. Wivu mzuri kwamba na kofia ile Mungu na mimi nipe, na yeye awe nayo, lakini na mimi nipe, naipenda, kuliko yeye akose na wewe ukose. Husda. Na hiyo bwana tunayo mbaya. Kuna kisa tulipokea. Kuna mtu mmoja alienda kwa tajiri, akaambiwa omba chochote unachokitaka, lakini ukiomba kimoja wewe mwenzio nitampa viwili, yule rafiki yako nitampa hivi, lakini omba chochote ambacho huna au nikuzidishie, lakini ndugu yako nitampa viwili. Kumbe alikuwa hasidi kubwa lile. Sada hivyo mimi nikipata kimoja, Walidi atapata viwili. Akatulia. Alivyoibuka akasema nitoe jicho moja. Umeona chuma hicho? Nitoe? Mimi nitakuwa sina moja, yeye hana yote. Hasidi dha hasada, huyo mtu mbaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema iyyakum wal hasad, iyyakum wal, jiepusheni na hasadi, kuhusudu watu nyie. Fa innal hasada, kwa sababu husda, taakulu alhasanati kama yaakulu naru alkhataba. Hasadi inakula mema ya mtu, thawabu zake, kuliko moto unavyokula kuni. Kila ukimuhusudu mtu umepomosha thawabu zake, na ni mtu mbaya. Wanamuita kijicho, Waswahili wanamuita nani? Kijicho. Akikutizama tu umekwenda na maji.